Katika maswali ambayo naulizwa sana ni kwamba nimeshatumia diet plan kwa mfano na nimeweza kupunguza uzito wangu mpaka kwenye level ambayo mimi nimeridhika nayo. Je, ninataka kufanya kitu gani ili kwamba kuweza kumaintain mwili niliokuwa nao for a long period of time? Basi ukitaka kujua jibu la hilo swali, naomba ukae na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa basi, kwa kwanza naomba niseme asante sana kwa wale wote ambao wamefuatilia video zangu kuanzia mwanzo nilipoanza mpaka leo. Na furahi sana kupata feedback nzuri kutoka kwenu kwamba mmeweza kubadilisha mifumo yenu ya mazoezi na pia mmeweza kujifunza vitu vingi ambavyo vinaweza kuwasaidia sana katika maisha yenu katika hali ya kawaida. Na kwa sasa naomba kwanza, kabla sijaendelea kuongelea kuhusiana na mada ya leo, niseme kwamba sisi pia tunatoa diet plan nzuri sana kwa wale watu wote ambao wanataka kupunguza miili yao. Kuna diet plan variation tofauti tofauti. Kwa hiyo usisite kututafuta kupitia namba yetu ya 0653009477. Na kwa wale pia ambao wanaweza kutuandikia kupitia barua pepe, naomba usisite kutuandikia kupitia kuafit08@gmail.com. Na pia usisite kututafuta katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, unaweza kutu DM na pia tutafanya juu chini ili kuweza kukupatia majibu ambayo unastahili. Na kwa leo ningeomba kwanza tuongelee kuhusiana na swala ambalo ni la msingi sana. Watu wengi sana wanakuwa na maswali mengi baada ya kufanya diet au sema kutumia mpangilio wa ulaji ambao unaweza kusaidia kupungua ama kuongezeka. Lakini sana sana leo tuongelee kuhusiana na wale watu ambao wanataka kupunguza miili yao. Let's say ama tuseme kwamba umefanya diet fulani kwa kipindi fulani na umeweza kupata matokeo mazuri, umeweza kupunguza uzito ambao ulikuwa unautaka wewe, umeweza kupata ile ideal weight ambayo unaitaka wewe. Je, unafanya nini baada ya hapo ili kuweza kubaki katika mwili ambao unaupata sasa hivi bila kutumia ile plan ambayo ulikuwa nao unaitumia awali? Sasa kwa kufanya hivyo, unatakiwa ujue kwamba dieting mara nyingi inafanyika kwa kuzingatia kiwango cha chakula na aina ya chakula pia. Lakini pia unatakiwa ufahamu kwamba kwenye swala zima la kubaki na mwili uliokuwa nao kunakuwa mara nyingi kuna njia mbili ambazo ndio kuu ambazo naongeza kusuggest kwenu kwa siku ya leo. Njia ya kwanza ni kubadilisha kiwango cha chakula unachokula. Jua kwamba ukifanya dieting unapunguza kiwango cha chakula ambacho unachokula kila siku. Kwa hiyo tuseme mfano kipindi cha kabla hujatumia diet ulikuwa unakula tuseme wali labda ni sahani moja ambayo ilikuwa imejaa, lakini baada ya hapo ukabadilisha ghafla ukaenda kuchukua labda tuseme labda ni viazi vitamu, ukawa labda unakula na mayai na labda unakunywa na chai. Mwishoni ikija ukatumia plani hiyo na ukapunguza ile weight ambayo ama kiwango cha uzito ulichokuwa nacho. Baada ya hapo ujue kwamba uzito unaweza ukafika sehemu ukagoma. Na watu wengine wanauliza kwa nini uzito wangu umegomea sehemu fulani? Ni kwa sababu tayari mwili wako umeshafika katika hali ambayo imezoea uzito, imezoea chakula hiki unachokula. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba mwili wako unahesabia iko chakula unachokula sasa hivi kwa kipindi kikubwa ni kama ni sustainable food, nikimaanisha kwamba ni kile kiwango cha chakula kinachohitajika ndani ya mwili ili mwili wako uweze kufanya kazi zake za kawaida. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba pale unapozidi kuzoea kutumia mfumo fulani wa ulaji kwa kipindi kirefu, uzito wako pia kuna sehemu utafika utagomea. Kwa hiyo njia ya kwanza kufanya ni kwamba unapunguza kiwango cha kile ambacho ulikuwa umezoea kukila kwa kipindi fulani. Kwa kama ulikuwa unakula viazi vitamu kama nilivyosema awali, labda na labda sema na chai na mayai, mwishoni inabidi sasa uangalie ni kitu gani ambacho unachoweza kufanya, aidha kupunguza kiwango cha hiko chakula ama kuondoa vyakula vingine ambavyo viko hapa, aidha ni viazi vitamu ama ni mayai, chochote unachotumia. Nimetumia tu kama mfano. Hatua ya pili ambayo mtu ambaye anaweza akaitumia baada ya kufanya dieting ni kwamba kula ama kutengenezea mazoea ya kula vyakula vyenye high thermogenesis. Nikisema high thermogenesis namaanisha ni vile vyakula ambavyo vinatumia nguvu nyingi katika umeng'enywaji wake tumboni. Na nikiongelea vyakula hivi sana sana naongelea vyakula ambavyo ni vinakambalishe, naongelea kama mboga mboga, naongelea kama viazi, naongelea vyakula ambavyo ni kama protini ambavyo sana sana nitaviongelea kama nyama. Na vyakula hivi uzuri wake ni kwamba vinakufanya una feel full au satiated kwa kiwango kirefu, utajisikia kwamba husikii njaa, na pia at the end of the day ni kwamba inatumia nguvu nyingi katika umeng'enywaji wake tumboni. Ukilinganisha vyakula hivi na vyakula kama vya wanga, vyakula vya wanga sana sana vinakuwa vina low thermogenesis, nikimaanisha kwamba mtu Akiwa anatumia vyakula hivi vya wanga muda mfupi sana katika umeng'enywaji wake, na hivyo basi ndio maana mtu mara nyingi akiwa anakula vyakula vya wanga anasikia njaa sana. Nikiongelea vyakula ambavyo ni kama mikate, naongelea vyakula ambavyo ni hivi processed food, labda burgers, hizi chips na nini, ni rahisi sana kusikia njaa endapo pale mtu atakuwa ametoka kuvila baada ya muda mfupi. Kwa hiyo basi mtu akiwa anatumia vyakula hivi ambavyo vyenye high thermogenesis ni rahisi sana kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu mwili utakuwa unatumia nguvu nyingi sana ili kuweza kumeng'enya, na hivyo basi vinaweza kusaidia wewe kuweza kufeel sustained na kujisikia kwamba umeshiba na pia kuweza kubaki na mwili huu ambao wewe unautaka kwa kipindi kirefu. Kufikia hapo, naomba niseme asante sana kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho, na imani kwamba umeweza kujifunza jambo kutoka kwenye video hii. Na kwa kusisitizia ni kwamba niseme tu kwamba chakula ni kitu kikubwa sana, ama niseme ni katika kigezo kikubwa sana kuwa na mwili unaotaka. Kwa hiyo ukiweza kuzingatia kwenye chakula ni rahisi sana kuweza kupata matokeo mazuri hata kwenye mazoezi. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, naomba niseme kwamba until next time, naomba stay fit na kuwa fit.